Nilipoenda kuombea neno Baba yangu Yesu, namwombea mtumwa na mtumishi wako ambaye Yesu umekwisha kumwandaa kwa ajili ya siku ya leo. Naomba Yesu umpake mafuta mabichi, naomba Yesu umuinue, naomba umtumie kwa viwango vingine jemedari katika jina la Yesu Kristo uliye muumbaji, Yesu Kristo uliye mkombozi na Yesu Kristo uliye Roho Mtakatifu. Semina hii imefunguliwa rasmi katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi, ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Yes. Piga makofi mengine mengi kwa ajili ya Yesu. Bado.
Nakaribisha watazamaji wote duniani kufuatilia kwa mitandao ya YouTube, Facebook na Instagram. Nawakaribisha watendakazi mlioko katika jiji la Yerusalemu katika jina la Yesu. Amen. Kichwa cha somo cha semina ya leo tarehe 29 mwezi wa kwanza ambayo tumepewa nifanye ni kwamba kichwa cha somo ukoma wa siri ulivyoharibu ustawi wa watoto wa Yesu au maisha ya watu wengi. Ukoma wa siri. Vizuri ukawa na mahali ukanoti. Ukoma wa siri ulivyoharibu ustawi wa watoto wa Yesu au maisha ya watu wengi. Kiingereza cha ukoma wanaita leprosy. Kuna watu hawajui ukoma kabisa. Wangapi waliwahi kuona mtu mkoma, mwenye ukoma? Wako wengi kidogo. Wangapi hamjui kabisa? Ili nitoe kwa picha, nionyeshe picha. Ukoma ni ugonjwa fulani, nataka sio tafsiri, nataka nionyeshe, unaoshambulia watu. Unakuta vidole vimekatika katika, unakuta vidole vinakakamaa na vinakatika vya miguu, vya mikono, unapita kwenye ngozi unamharibu. Na watu wengi wenye ukoma ni ombaomba. Mtoto asaidia baba, umekata vidole, saidia baba. Yesu atusaidie. Na huko kwenye rekodi za magonjwa ambayo Umoja wa Mataifa, Shirika la Afya Duniani, ningependa uteketezwe. Kwa hiyo ni ugonjwa wa namna hiyo. Sasa naomba nitakapofundisha kibibilia uwepo na mimi. Kwa hiyo ukoma kwa lugha rahisi ni ugonjwa wa kuambukiza lakini wa kudumu unaosababishwa na aina fulani ya mycobacterium. Ni ugonjwa wa kuambukiza wa kudumu unasababishwa na mycobacterium, unashambulia mishipa ya fahamu, unaathiri tishu na nerves za mwili mpaka seli, unaharibu ngozi na hata kukata vidole. Ndio tafsiri ya ambayo nimeikuta kwenye mitandao au kwenye Google. Lakini kibibilia tunatakiwa tujue ukoma ni nini, ndio niweze sasa kusoma. Kibibilia ilionekana kama ni laana au adhabu itokayo kwa Mungu au ni adhabu ya kimungu kwa watu walionajisika. Nimechukua pia kwenye kibibilia. Lakini pia kibibilia inajulikana kama mojawapo ya magonjwa ya Misri. Kitabu cha Mathayo mlango wa 8.
Na Mathayo Mtakatifu
Mlango wa 10 mstari wa 8 tu.
mlango wa 10 mstari wa 8, maandiko ya Bwana anasema, pozeni wagonjwa,
Amen. Poozeni wagonjwa, fufueni wafu,
fufueni wafu, takaseni wenye ukoma,
takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
Mmepata bure, toeni bure. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Biblia imesema fufueni wafu. Sasa hii tena ukiangalia hili neno, hakuna mahali tumetumwa makaburini, hakuna mahali tumetumwa mochwari, si ndio kweli? Manake kuna watu wako hai, lakini kuna mauti ndani yao. Ndio maana hii tena. Lakini anaenda mahali anasema toeni mapepo. Sijawahi kuona mtu mwenye mapepo ambaye amemkalia huko. Hamna. Hata ukiongea naye unaongea naye kama mtu mwingine. Unapoanza sasa kuyakemea ndio yanajidhihirisha. Sijui kuna mtu ananielewa. Nataka kuweka msingi fulani. Kwa hiyo hata haya Bwana Yesu atusaidie. Yaani linaonekana, nasema kwa damu na nyama, naongelea damu na nyama. Mnanielewa? Lakini tunapokemea tunagundua ile ni spirit au ni roho iko ndani yake. Ile inaondoka. Asa njoo kwenye kichwa chetu cha habari au cha somo kwamba ukoma wa siri unavyo haribu ustawi wa watoto wa Yesu. Asa anasema takaseni wenye ukoma. Hajasema kwanza waombee. Anasema watakase. Ukichukua neno kutakasa ni kama kusafisha ile safi. Au unakosea? Bwana Yesu atusaidie, Bwana Yesu atusaidie. Takaseni. Maana ukoma ukiuangalia kwa lugha nyingine ni aina ya ugonjwa ambao kama umejipaka kwa mwili wa mtu. Maana yake huu ugonjwa sasa tukiangalia ukoma, anaposema takaseni, tukirudi ulimwengu wa roho ndio tunajua ulimwengu wa roho kumbe kuna ukoma unatembea na watu, watu ni wa kutakasa ule ukoma. Haleluya. Ukoma unaonekana kama laana, manake na wamesema unaambukiza, manake unatoka kizazi kwenda kizazi. Bwana Yesu atukuzwe. Sikiliza nikwambie, ukoma wa mwili na damu, ukoma mkoma kabisa, umebeba neno la Mungu, umebeba umaskini ndani ya huyo mtu, maana hawezi kufanya kazi, amekatwa vidole. Turudi mwili na damu, amekatwa nini? Miguu imevimba, imepasuka, imekatika. Kwa hiyo kinachomsaidia mtu mwenye ukoma katika damu na nyama ni ombaomba, ni msaada, apewe msaada. Nasema habari za physical body. Maana yake ule ukoma unamuingiza kwenye umaskini. Ukimtoa kwenye umaskini unampeleka kwenye ufukara, analala hata kwenye karavati, hana makazi. Lakini utakaposoma mahali pengine utaona ni nini ambacho mtu mwenye ukoma, utajua zile sifa. Alafu tutaingia ulimwengu wa roho, tuone ulimwengu wa roho zinafanyaje kazi juu ya watu ambao kimwili hatuna ukoma, lakini ulimwengu wa roho unabeba ukoma. Kwa nini Yesu aseme takaseni wenye ukoma? Ni Yesu amesema. Kwa sababu kuna ukoma ambao sio wa damu na nyama. Amina, mtu mwingine mmoja. Watumishi wa Yesu, Yesu anaposema takaseni wenye ukoma, yaani tukichukua lugha rahisi ni kwamba ni kama uchukue maji usafishe ule ukoma wawe safi. Maana ukoma ni unajisi kwenye ulimwengu wa roho. Maana unaweza usiwe na ukoma kwenye mwili na damu, lakini unaweza ukawa na ukoma kwenye eneo fulani la maisha yako kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mtu anaelewa? Bwana Yesu atusaidie. Tutaangalia vyanzo mbalimbali. Kwa hiyo ukiuangalia ukoma, ustawi wa mwili na damu na nyama kwa mtu ambaye ameugua ukoma haupo, maana sana kunjamana hivi mpaka ngozi inakuwa ngumu. Ukoma wa mwili na damu na nyama, ukimwekea kitu hapa apokee hapa, si vidole vimekaa hivi? Maanake ukoma wa mwili na damu na nyama unanyang'anya kumiliki. Ongea na mtu mmoja. Yaani ukimpa mtumishi wa Yesu, ukimpa mkoma, angalia anavyopokea. Hawezi kuhifadhi, ikikaa hapa itadondoka, inabidi awaishe kwenye chombo. Na mara nyingine wanawake kuwapokelea. Ukoma, takaseni wenye ukoma. Yesu alienda mbali akajua tutakaa tutafute roho mafunuo. Kwa nini aseme tuwatakase na sio tuwatibu? Kwa nini aseme tusiwaombee? Asema takaseni. Alijua kuna maeneo ambayo ukoma wa rohoni, ukoma ambao hauonekani, unaweza ukajificha kwa siri, unakuta watu hawamiliki, kumbe ni wakoma ulimwengu wa roho. Mikono ya kupokea ilishauawa siku nyingi. Asante, unanielewa? Ndio maana siku moja Petro anahubiri, alafu akamkazia mtu macho, akaona yule mtu ana mikono, imani ya kupokea, akamwambia pokea kusimama. Na mimi nasema pokea katika jina la Yesu Kristo. Maana aliona ile mikono ya Naweza kuanza kupatikana. Kwa hiyo katika damu na nyama, kama ni mkoma, asipoonewa huruma hawezi kuishi. Yesu atusaidie. Manake miguu yake imepigwa. Kwa hiyo kama katika damu na nyama imepigwa, hata miguu ukiiona inakaa kama ngumi, haina vidole tena. What does it mean? Hawezi kutoka utukufu kwenda utukufu, maana ukoma umepiga. Kuna watu hatua zao zimepigwa na ukoma. Yesu atazitakasa, Yesu atatakasa. Watatoka mji mmoja watakwenda mwingine, watatoka huduma watakwenda huduma. Yesu atafanya jambo. Bwana Yesu atusaidie. Unaweza ukalaumu kwamba watu ni walevi, Kumbe wamewekewa koma wa rohoni mwao wa kuharibu maisha yao. Kila akipata pesa anazipeleka kwenda kulewa. Kuna ukoma watatu wa uchumi, kuna ukoma katika mwili wa damu na nyama, kuna ukoma wa rohoni, kuna ukoma wa uchumi. Naomba nifundishe hizo tatu tu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo unaweza ukachukua sasa picha kama mtu amekatwa miguu na ugonjwa. Watu wangapi wamekatwa miguu ya rohoni na huo ugonjwa ukoma ambao tumeambiwa tutakase? Yesu hakuwa mjinga aliponawisha watu miguu. Yesu alikuwa anajua anafanya nini. Alijua hawa kwa dunia wanayokanyaga hiyo ukoma unatembea nao hawatatoboa. Ndio maana unaweza ukaona kuna watu wengi sana wanajitihada, lakini hatua zao ziko pale pale kwa sababu zina ukoma. Bwana Yesu amekuja na neno safi, amekuja na neno lisilogoshiwa. Anataka atakase hatua za huduma za watu, atakase hatua za uchumi wa watu, atakase. Yesu ainue watu. Bwana Yesu atusaidie. Unaweza ukapigwa ukoma. Ngoja nikwambie, labda naweza, kuna watu mikono yao haina, imekatwa vidole, haina nguvu ya kupokea moja, mume au mke, mume au mke, haina, mikono yao imeshakatwa, ni mkoma. Mnamlaumu mtu vile alivyomshika shati, mnamlaumu usiku na mchana, Lakini kumbe mikono yake, Biblia inasema, narudia pale, Petro alipomwangalia yule kiwete akaona imani ya kupokea. Maanake kuna mikono ya kupokea jambo lolote. Ulivyo na mikono hii mwilini, iko na mikono ya roho. Hii ikipigwa na ukoma, inaweza ikapigwa ya ndoa kwenye uchumi. Kwa nini? Unapoingia kwenye uchumi, tabia yake, ukipata hela usipoenda kujitibu, itafanya kitu kingine. Ndio maana tu nikasema ni tabia, naweka tabia zake, ina tabia gani? Na zingine tutasoma. Ukoma unaua huduma kwa kuzuia moja, maongezeko kwenye kanisa; mbili, inaua karama, inaua vipawa. Hauoni unabii, hauoni utume, hauoni uinjilisti, hauoni walimu, hauoni uchungaji, hauoni waimbaji, hauoni watu wa lugha kufasiri, hauoni nguvu za miujiza zile za kufanya miujiza. Kwa nini? Unaua. Unaanza kupata picha. Kama unakaa hapa na hamna kitu unataka, anza kutafuta huu ukoma uko wapi. Yesu atusaidie. Yesu amesema takaseni wenye ukoma. Ukoma sio lazima uwe hapa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Yesu anataka kutakasa. Kwa nini? Anataka watu wamfanyie kazi kwa pesa zao. Hata asipoondolea ukoma kwenye maeneo fulani watashindwa. Kofi moja. Nakaribia kumaliza. Na leo nafikiri nikimaliza nitashukuru tu. Ukoma unapukutisha. Kwa hiyo kwenye huduma ndio inapukutisha karama, hata zikiota hazina mahali pa kukaa, maana ule mkono si umekaa hivi au twani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ongea sauti ya jirani yako. Ongea sauti ya jirani yako.
Unaweza sikiliza, ukoma una tabia ya kukaa ardhini. Unaweza ukakaa kwenye ardhi. Tangu utakapofika hapo ukaanza kuishi hapo, kila unachofuga kinakufa. Ardhi tayari ina ukoma. Kumbuka ardhi ina masikio, kumbuka ardhi ina kinywa. Yesu aliwahi kuuliza ardhi iliyomeza, alimwambia Kaini, ninasikia sauti ya ndugu yako inalililia kutoka ardhini. Maanake ile ardhi inapiga kelele, amemuua Abili. Sasa kuna ardhi ambazo zina kensa ya kupukutisha kila kitu. Kiswahili kizuri ni pale, mfano kuna maji Elisha alienda akakuta maji yako mazuri, lakini hamna kitu kinaendelea. Umebeba miscarriage, umebeba mauti, umebeba uharibifu. Bwana Yesu atusaidie. Umebeba roho ya kukataliwa, rejection spirit. Ndio maana wakoma wote walitengwa. Sikiliza, kuna watu wanatafuta kazi, kila wanaenda wanakataliwa. Unaweza ukampeleka, unampeleka, unampeleka, kumbe ana ukoma. Ukoma wote, wakoma wote walikuwa na roho ya kukataliwa, wote walitengwa, walikaa nje ya mji. Tutasoma, najaribu kuainisha sifa ili nikipita huko usinivute nyuma. Yesu atusaidie, Yesu atusaidie. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukoma umebeba roho ya kukataliwa. Kwa nini? Tangu enzi za Biblia, tangu enzi za manabii, wakoma walitengwa mbali, hawaruhusiwi kuchangamana na mtu. Asa nisikilize, roho inayofanya hivyo inahakikisha kila kitu unakataliwa. Kuna watu walipata ukoma wakiwa matumboni mwa mama yao. Baba yake akasema sio wa kwangu, tafuta baba yake. From there watu wakaanzia hapo ukoma. Maisha hayo mpaka ninavyoongea yanawatesa. Maisha yao kila anachofanya lazima kitarudi nyuma. Hata hatua ikifika 5 itarudi 0. Kwa nini? Baba yake alimuotesha ukoma tumboni. Wengine ni mama zao waliwakataa, wakawaachia ukoma. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kila hatua anaenda, miguu yake ya ulimwengu wa roho ilishakatwa vidole. Rejection spirit, alishakataliwa, ametengwa mbali na kufanikiwa, mbali na kukutana na watu sahihi. Bwana atusaidie, Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo umebeba pia roho ya kuoneonewa. Roho ya kuonewa, ukifikiri unatokea hapa, huyu naye anakubonyeza. Ukifikiri unatokea pale, hiki kinakubonyeza. Yaani unakuwa mtu wa kuoneonewa. Yesu atusaidie, Yesu atusaidie, Yesu atusaidie. Ninataja baadhi ya tabia. Kutengwa, roho ya kutengwa imebeba pia. Imebeba roho ya udumavu. Kudumaa na kukakamaa. Sio kukomaa, kudumaa, udumavu. Unakuta mtu amekakamaa hivi. Tafikiri kinyago. Unakuta mtu mwingine na yeye amekakamaa. Unaweza, una miaka mingapi? 18. 18 ni mkubwa kuliko babu yako. Yaani yeye una bibi yako ni tofauti. Kuta ni bibi mtu mzima hapa anang'aa, mimi unanikuta. Yaani nimekomaa, kumbe nina ukoma wa rohoni ndani. Unaweza wenzako wakaotesha kitu kizuri kikastawi kama hiki, cha kwako kikakunjamana hivi. Maana ile roho iko ndani yako. Hapo haiko ardhini. Hapo haiko ardhini. Yesu atusaidie. Kwa hiyo una dumavu, udumavu. Hata mradi wote lazima udumae, lazima ukakamae. Nilikuwa ninataja sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ulimwengu wa roho unaua au unakata mikono ya kupokea miujiza, hasa uponyaji na mahusiano. Mikono ya watu wengi imeliwa na ukoma. Ndio maana utatamka uponyaji hawatakuja. Ukoma ulipopiga mikono ya roho ulipiga mpaka kwenye imani. Kila kitu wanaona kawaida tu. Watu wanaachiliwa, pokea. Siku ile anapiga operation, akifika yeye jamani, kwani mikono yake. Mikono yake. Yesu atusaidie, Yesu atusaidie. Lakini yuko Yesu wa Nazareti. Ashukuru Yesu alisema Kifua sema ninaishi kwa ubabe wa Yesu. Yetu yenyewe kutembea, tunatembea kwa shida. Mikono yetu haiwezi, tukifunga hakufungiki. Tukilima hakuna. Tukipokea mshahara, Baba nataka nikwambie, wiki hiyo hiyo tuna madeni na mishahara mingine tunalipa madeni. Hiyo ni mikono yenye ukoma. Tukipokea Baba mpaka ziishe ndio tupate zingine. Tukipokea yana hata bibi kule kijijini atang'atwa na mbwa, tupeleke tu. Ukoma uko kwenye mikono. Unatembea na uchungu. Kinachohakikishwa kisikae, kisidumu hapa. Sio unaona? Yaani hapa hakikai. Kuna watu sio kwamba hawaombi, wanaomba. Sio kwamba ni waaminifu, sio ni waaminifu. Sio kwamba hawana bidii, lakini mikono. Nitakuja kukuonyesha mtu mmoja anashikaga wengine na mikono yenye ukoma. Akikushika na mkono wenye ukoma, maisha nitakuonyesha kwenye Biblia. Bwana Yesu atusaidie. Waliposimama kwa mbali, Yesu akawaona akaambia, enendeni kajionyeshe kwa makuhani. Hakuambia enendeni mkawaambie umwombe, hapana. Aliwaambia enendeni maana neno limetangulia. Hakuambia enendeni mkaoge, aliwaambia enendeni maana neno limewatangulia. Unahitaji neno la Yesu kufanya jambo. Wakati unatoka hapa, Yesu Nazareti ametanguliza neno. Lile eneo ambalo unateseka, Jehova anaenda kutakasa. Takapofika njiani, tagundua wewe sio yule wa mwanzo, wewe ni mtu mwingine. Namuona Yesu akileta kicheko, namuona Yesu akileta furaha, namuona Yesu akibadilisha historia. Haijalishi kwa muda mrefu umetembea na kazi za kuungaunga, Yesu anakupa mikono ya kupokea. Yuko Jehova alimwambia Paulo, yule mtu ana mikono, amepata mikono ya kupokea. Naona mikono itakayopokea, naona mikono itakayopokea katika jina la Yesu. Yes, acha nimshukuru Yesu. Yesu nakushukuru. Na wewe mshukuru Yesu. Shukuru Yesu kwa ajili ya neno. Shukuru kabisa kabisa. Shukuru tu na dakika mbili tu. Kumbe tumeshindwa kumiliki. Kumbe tumeshindwa kustawi. Sio hata kana kwamba tuna dhambi Yesu. Mikono inaukoma, miguu inaukoma, miili inaukoma, roho zetu zinaukoma. Ardhi imebeba ukoma kwa ajili yetu. Imepigwa mikosi mingine, ukoma unakaa kwenye mapaji ya nyuso. Wale 10 Yesu, hawa watakuwa mmoja wa wale agenda. Yule aliyerudi watakuwa ni huyu mtu naongea naye hapa, kwamba Yesu wa Nazareti kabla hajafika kule leo walikuwa wanakokwenda, Yesu unaenda kubadilisha. Leo Yesu nalitumia neno lako, wala siombei mtu yeyote, lakini ninatamka Yesu wa Nazareti, nalituma neno lako. Ule ukoma umemtesa hata baba, hata kama ni kukosa kibali, anapoondoka neno linamtangulia. Nalituma neno nje ya malango na nje ya malango ya Yerusalemu. Yesu mlinde tu asianguke, umpe malaika atakayemkumbatia. Jehova, ninakulilia ili mikono yako unaifuta, futa hiyo mikono, futa na damu ya Yesu hiyo mikono. Jehova, Yesu akajitolea utukufu, Yesu akajitolea utukufu. Yuko jemedari wa vita, yuko Yesu anatakasa hiyo mikono iliyokuwa imepigwa na ukoma. Unapoenda njiani, hiyo damu ya Yesu unaachilia, Yesu akatakase hiyo miguu ambayo unaachilia damu ya Yesu. Yesu wa Nazareti anapoenda akakutane, naiachilia, naiachilia kutoka nje ya mageti, kwenye hizo vidole, kwenye hizo kucha, kwenye hizo visigino, Yesu wa Nazareti akapite, akapokwenda.
Neno mbele yako mwanangu, ninalituma neno la Bwana Yesu mbele yako mwanangu. Maneno haya ni ya kinabii. Yuko Yesu ambaye ni nabii mkuu, wala hakuna nabii mkuu huku duniani, lakini yuko Yesu ambaye ni nabii mkuu. Amenituma nije niseme maneno haya kwamba hata kama ulikuwa kwenye hali gani, unapotoka njiani, Yesu fungua mpaka simu za watu, fanya njia mpaka kwenye hizo simu. Una watu wa kuweza kuleta connection ya pesa, maana wengine hawana hata pesa. Baba, nafungua laini za mbinguni, nafungua za Airtel pesa na Tigo pesa. Baba, ninafungua hata kwa kukutana nao, maana wengi wamepita magumu. Jehova, natanguliza mahitaji yao, nayatanguliza mbele yao, kama ulivyomtuma Musa akaenda akakukuta Misri. Hao watu wananisikia, nalituma neno.
Na kuliinua katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Malizia kumshukuru Yesu sekunde moja. Asante Yesu.